Yu wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Ana Male. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaaji wakati anapotea.
Kwa jina anaitwa Janet Mushi, ni mkazi wa Dar es Salaam maeneo ya Bunju B. Nimepotelewa na mtoto wa shemeji yangu anaitwa Idi Maulidi, ana umri wa miaka 13, ni mkazi wa Dodoma. Amepotea tangu tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 2 usiku. Baba yake alikuwa ametoka ameenda kazini. Baada ya kurudi akakuta watoto wanakula. Walipomaliza kula akamwambia ukimaliza tu nenda kaoge. Akamwambia sawa, nimebandika maji jikoni. Baba mtu akaingia chumbani kwake naye mwenyewe akaingia ndani. Baada ya muda si mrefu baba akatoka kuja kuangalia wale watoto, akakuta yupo ndani la hajaoga. Akamuuliza mbona hujaoga na maji jikoni hakuna? Mtoto akawa ameanza kutetemeka. Baba alivyoangalia ndani maji kulikuwa hakuna maji aina yoyote. Baada ya hapo baba mtu akamwambia nenda kanichukulie fimbo. Baada ya kwenda mtoto kutoka kwenda kuchukua fimbo ndo akawa ameondoka moja kwa moja hajarudi. Atakayemuona apige simu namba 0754 400 979 au 0673 06 34 39 au watoe taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye.
Kwa majina naitwa Muhammad Hassan Haruna, naishi Tandale. Nimepotelewa na mama yangu mkubwa, kwa majina anaitwa Nonge Ali, ana umri wa miaka 52. Amepotea juzi tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2020. Ana matatizo ya afya ya akili. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Ametoka na mpaka leo hajarudi. Kwa atakayemuona, naomba wasiliane nasi kwa simu namba 0715 31 24 32 au atoe taarifa kwenye kituo chochote cha polisi kilichopo karibu.
Mimi Mwesa Martin naishi mkoa wa Shinyanga, Shinyanga Manispaa, kata ya Ulishinyanga, kijiji hapa. Nimepotelewa na watoto wawili tangu tarehe 24 mwezi wa 5. Mtoto wa kwanza anaitwa Teresa Mwesa mwenye umri wa miaka 16. Mtoto wa pili anaitwa Judy Mwesa mwenye umri wa miaka 13. Waliondoka kwenda bombani saa 1 asubuhi kuchota maji, lakini hadi leo hii hawajarudi. Teresa Mwesa alikuwa amevaa sketi ya bluu, blouse nyeupe yenye mistari ya bluu. Judy Mwesa alikuwa amevaa gauni la kitenge rangi damu ya mzee. Atakayewaona atoe taarifa kwa namba za simu 0752 10 51 44 au 0788 03 60 30 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi.
Naitwa Anna Malia, na watakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.